Ni muhimu sana sasa hivi kwa sababu kwa hali ya maambukizi kuhakikisha kwamba waajiri na waajiriwa wanaweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba sehemu za kazini sio sehemu ambazo watu wanaweza kupata maambukizi. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba maeneo yote ambapo watu wanafanya kazi, moja, kuna maji tiririka na sabuni ambapo watu wanaweza wakanawa mikono kabla hawajaingia ofisini, au wanakuwa na sanitizers ambazo nazo zinaweza kuwa ni mbadala wa maji tiririka na sabuni. Wengine wanaweza kwenda mbali zaidi. Kuna hata wengine ambao wamenunua hizi skana ambazo watu wanaweza kupimwa joto. Hiyo nayo ni njia ya nyongeza, ingawa sio lazima sana, nayo ni ya nyongeza katika kuhakikisha kwamba watu wote wanaokuja pale labda hana homa ama joto lake la mwili limepanda. Lakini sambamba na hilo ni kuhakikisha kwamba hakuna mikusanyiko mikubwa katika kazi. Yale majukumu ambayo yanaweza yakafanywa mtu akiwa nyumbani, basi mimi ningependa kusisitiza kwamba watumishi wale basi wafanye yale majukumu yao wakiwa nyumbani. Tuepuke mikusanyiko ya mikutano ndani ya maofisi zetu, tutumie teknolojia pale inapowezekana. Watu wanaweza kufanya kazi kwa shift, badala ya watu wote mkaja kuanzia asubuhi mpaka kuondoka. Mnaweza mkaangalia nani aje muda fulani, watafanya majukumu gani, wengine waje. Ili sasa kuna kazi ambazo zinahitaji watu wengi kwa pamoja, ni lazima kuweka utaratibu wa shift ili sasa tusiathiri utendaji mzima wa utendaji wa kazi. Na sisi ndani ya serikali tumeshaanza kuwaza hivyo kupitia ofisi zetu za e-government, kuangalia jinsi gani, vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya kwa kupitia serikali mtandao ambavyo hatuvihitaji sasa hivi kuanza kuwa kusambaza kwa mfano hata kuenda mafaili na nini na nini, vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya electronically na kwa kutumia teknolojia kuepusha sasa watu kupata maambukizi. Kwa hiyo na mimi nataka nisisitize kuhakikisha kwamba mikusanyo isiyokuwa lazima katika maofisi yetu tuweze kuepuka, lakini tuhakikishe kwamba tunaweka na hivyo vitakasa mikono au maji tirika, kuhakikisha kwamba tunawakinga na wageni ambao si wa lazima sana kuja katika maofisi yetu, basi tutumie teknolojia ya simu, kupiga simu ama video conference kuweza kukaa na kuongea. Maana kuna utamaduni sisi wa Tanzania. Jambo anakuambia mimi nataka nionane wewe, mimi na wewe uso kwa macho. Jambo alilokuja kukuambia ni swala la salamu tu. Sasa vitu kama hivyo, hebu kwa kipindi hichi kama huna sababu ya msingi kwenda katika ofisi ya mtu mwingine, hebu tuepuke hayo. Tutumie teknolojia ya mitandao na hata na simu kuweza kufikisha ujumbe wako. Naamini mambo haya yote yanaweza yakaa tukaenda vizuri zaidi.